Ikiwa mwanadamu amejitakasa kwa kujitenga na yale yote maovu, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Baba.
Bila Masihi kuiondoa hiyo hati ya kutushitaki, hatungekubalika kwa Wayahudi. Tungebaki tukiwa wageni waliofungiwa nje ya wana wa Israeli. Isipokuwa Masihi alijitoa kufa kwa ajili yetu, kiambasa cha kati ambacho ni sheria ya Musa hakingeondoka tena. Uadui uliotutenga na Waisraeli ambao ni hiyo sheria ya Musa haungeondoka. Tungeishi bila tumaini. Jambo hili la watu wa mataifa kukubalika na Elohim ndiyo linaloitwa siri ya Elohim, ambayo haikufunuliwa wana wa Israeli katika vizazi vingi, isipokuwa mitume watakatifu na manabii peke yao. Waefeso 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Masihi Yashua kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ikiwa mumesikia habari ya uwakili wa neema ya Elohim niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Masihi. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii samani hisi katika roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Masihi Yashua kwa njia ya Injili. Efeso 3 mstari wa 9 hadi 10. Na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Elohim aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Elohim iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hii ilikuwa siri ya Elohim ya kwamba mataifa watakuwa warithi pamoja na Wayahudi na watakuwa mwili mmoja na washiriki pamoja na Wayahudi katika ahadi ya Elohim iliyo katika Masihi Yashua kwa njia ya Injili. Mitume waliwasihi watu wa mataifa wasikose kujua siri hii. Warumi 11:25 hadi 26. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msiijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uasili.
Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Zayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake.
Neno hili la siri hawakuweza kulijua Wayahudi, na ndiyo sababu walileta farakano kwa mitume kuhubiria watu wa mataifa na kuwapokea hekaluni. Mitume 21 aya 27 hadi 31.
Basi zile siku 7 zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi walitoka Asia wakamuona ndani ya hekalu, wakawatahadharisha watu wote, wakamkamata. Wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu na Torati na mahali hapa. Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayunani katika hekalu, akapatia unajisi mahali hapa patakatifu. Kwa maana walikuwa wamemuona Trofimo Muefeso pamoja naye mjini, ambaye walidhania ya kuwa Paulo amemuingiza katika hekalu. Mji wote ukataharuki, watu wakakutanika mbio mbio, wakamkamata Paulo, wakamkokota, wakamtoa hekaluni, mara milango ikafungwa. Na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikiria jemadari wa kikosi ya kwamba Yerusalemu imechafuka mji mzima.
Watajiepusha wasisikie kweli, kuzigeukia hadithi za uongo, bali wewe uwe na kiasi katika mambo, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ujiepushe nao, ujiepushe, kama waupenda uzima, jiepushe, ujiepushe nao, ujiepushe, kama waupenda uzima, jiepushe.
Waliwakasirikia mitume sana, wakisema wao huwafundisha watu wote kinyume na taifa la Israeli na kinyume na sheria ya Musa, yaani Torati, na wamekuwa kinyume na hekalu. Tena zaidi ya yote wameingiza watu wa mataifa hekaluni, wakainajisi hekalu ambaye ni mahali patakatifu. Waumini wote wa kanisa waliteswa sana kwa sababu ya jambo hili la kuhubiria watu wa mataifa kinyume na sheria ya Musa. Wathesalonike wa kwanza 2 aya 14.
Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Elohim yaliyo katika Uyahudi katika Masihi Yashua, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi.
Wathesalonike wa kwanza 2 aya 16.
Huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote, Lakini hasira imewafikia hata mwisho.
Mitume 17 aya ya 13.
Lakini Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Elohim linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakachafua na kuwafadhaisha makutano.
Haya yote yaonyesha jinsi Wayahudi walikwazwa na kazi yake Masihi. Yaonekana walimngoja Masihi kama ilivyotabiriwa na Nabii Musa, lakini hawakuwa tayari kumpokea. Walivyodhania ni Masihi akija atafanya mambo ya kuwatia nguvu kama vile maoni yao na imani yao ilivyo. Masihi sio tu Wayahudi aliwakwaza, hata wale waliomwamini walikwazwa na mafundisho yake. Yohana 6 aya ya 60 hadi 66.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yashua akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yashua alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Tumesikia hawa waliokwazika ni wanafunzi wake, na waliokwazika ni walio wengi. Waliposikia mafundisho yake hawakufurahia. Walisema maneno yake Masihi ni magumu. Wakauliza, ni nani awezaye kuyasikia? Masihi aliposikia wanafunzi wake wanateta kwa neno, aliendelea kuwaeleza yaliyo magumu zaidi, na akawaambia, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Akawaambia, yale nimewaambia ni roho tena ni uzima. Alivyoendelea kuongea nao, walikwazika zaidi hadi wakarudi nyuma, hawakuenda pamoja tena. Masihi alikuwa wa kipekee. Hakufanya kama wahubiri wa siku hizi zetu. Wakiona neno linakwaza wafuasi wao na wananungunika, wanawatafutia maneno matamu ya kupembeleza, wanawacha kuambia ukweli. Lakini Masihi alijua waumini wa kweli huletwa kwa imani Ni Elohim huwajalia, na wao hawawezi kukwaswa na neno la kweli. Masihi aliuliza hata wale 12, nanyi mwataka kuondoka? Yohana 6:67 hadi 69.
Basi Yashua akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Elohim.
Kwa nini Masihi akawa anakwaza watu wengi? Ni kutimiza unabii. Warumi 9 aya ya 33.
Kama ilivyoandikwa, tazama, naweka katika Zayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana, timiliza huduma yako, kazi yake Baba, lakini usikimbie tamaa za anasa, ukafuata kiimani na usafi.
Ilitabiriwa Masihi ni jiwe likwazalo, ni mwamba uangushao. Yaani Masihi ukimwamini kulingana na mapenzi ya Elohim unaokolewa. Usipomwamini anakukwaza na anakuangusha vibaya. Ni kwa nini ifanyike hivyo? Kitabu cha Petero wa kwanza 2 aya ya 6 hadi ya 8.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata taharika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Waliokosa kumwamini Masihi wao amewakwaza, na wote waliomwamini wamepata jiwe kuu la pembeni, jiwe teule lenye heshima, jiwe la thamani. Wote walioamini wamepewa jina msao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Elohim. Petero wa kwanza 2 aya ya 9 hadi 10.
Bali ninyi ni msao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Elohim, mpate kusitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Elohim. Mliokuwa hamukupata rehema, bali sasa mumepata rehema.
Masihi aliposaliwa, alipopelekwa kwa kuhani Simeoni ili ampokee, Simeoni aliongea maneno ya ajabu Kuhusu Masihi. Na aliweza kutabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akasema, mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Luka 2 aya 34.
Simeoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayo nenewa.
Ndiyo sababu aliwakwasa wengi na akaokoa wengi waliomwamini katika wana wa Israeli. Yohana 12 aya ya 42.
Walakini hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi.
Na tusome mstari wa 19.
Basi Mafarisayo wakasemesana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote. Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Yohana 11 aya ya 45.
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Yohana 10 aya ya 41 hadi 42.
Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko.
Yohana 8 aya 29 hadi 30.
Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Yohana 7 aya 31.
Na watu wengi katika mkutano wakamwamini, wakasema, atakapokuja Masihi, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu?
Watajiepusha wasisikie kweli, kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ujiepushe nao, ujiepushe, kama waupenda uzima, jiepushe.
Wote waliomwamini katika wana wa Israeli aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake Elohim, wote walioamini jina lake. Yohana 1 aya ya 11.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Watu wengi hapa duniani hawajui siri hii. Wana wa Israeli, Masihi alipokuja hapa duniani waligawanyika mara mbili. Waliomwamini wakawa kanisa lake, wengine walitiwa ugumu wa moyo. Warumi 11 aya ya 7 hadi ya 8.
Imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine Wakatiwa uzito. Kama ilivyoandikwa, Elohimu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo.
Warumi 9:31 hadi 32.
Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kama kwamba kwa njia ya matendo walijikwaa juu ya jiwe lile likwasalo.
Warumi 10 aya ya 2 hadi ya 3.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Elohim, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Elohim na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Elohim.
Warumi 11 aya ya 25.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Ugumu wa moyo ulipangwa ili sisi watu wa mataifa tunufaike, lakini utimilifu wa mataifa ukiwasili ama ukitimia tena, Elohim atawakubali, na hapo ni mwisho wa mambo yote. Kukubaliwa kwao kutaleta mema zaidi, kufufuliwa kwa wafu. Warumi 11 aya 15.
Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa?
Tusione kama wamejikwaa kabisa. Huu ni mpango wa Elohim. Warumi 11 aya ya 11 hadi 12.
Basi nasemaje? Wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu, na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao?
Napaza sauti ya onyo, nikihofia moyo wangu, maana naliona muda umekwisha, wakati wa kumshuhudia Masihi umefika, unalia, Elohim nitumie msaada.
Utimilifu wa watu wa mataifa utaleta mema zaidi ya kufanya wote waliotazamia siku ya Elohim ya kiyama waione. Ndiyo siku Masihi aliwaahidi Waisraeli watamuona. Walipomkataa, aliwapea unabii huu. Mathayo 23:37 hadi 39.
Ewe Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii Na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamukutaka. Angalieni, nyumba yenu mumeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Elohim.
Haya maneno ambao Waisraeli watasema, atakayetuokoa ni yeye atakayekuja kwa jina la Elohim. Masihi wetu alikuja kwa jina la Elohim, wakakosa kumpokea. Yohana 5 aya ya 43.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamunipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Mwisho mwisho maadui wao watakapowazunguka pande zote, watamlilia Masihi na ahadi. Watakapomlilia ndipo atakapokuja kuwaokoa. Luka ni 19:41 hadi 44.
Alipofika karibu, aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likusunguke, watakusingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Siku hii pia ilitabiriwa na manabii ya kuwa siku itafika ya mwisho Waisraeli watakapozungukwa na mataifa yote ya dunia. Zakaria 12 mstari wa 2 hadi wa 3.
Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wasungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuliwa Yerusalemu. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe ya kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakao jitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake.
Zakaria 14 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tazama, siku moja ya Elohimu inakuja, ambayo mateka yatagawanyika kati yako, kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo muji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendewa jeuri, na nusu ya watu wa mji Watatoroka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali.
Nimefungwa na minyororo, akili zangu zimefungazwa, lakini najua Mwokozi yu hai, najua atanifungua niweke huru, nangoja mkono wake ungali waokoa.
Wakati wa vita vikuu vya tatu, dunia nzima itakusanyika dhidi ya Waisraeli wakiwa wamepigwa kabisa. Hapo watamulilia Masihi waliomkataa na wakamchoma na misumari, huyo watamlilia. Zakaria 12 aya ya 10.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolesea kama vile mtu amuomboleseavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Watakapomlilia naye atawaokoa na kupigana vita na mataifa. Zakaria 14 mstari wa 3 hadi wa 4.
Hapo ndipo atakapotokea Elohim, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alipopigana zamani siku ya vita. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Hii vita Masihi mwenyewe aliita vita vya mwanakondoo na wafalme wa dunia, na wao wafalme ndio wataianzisha na Masihi atawashinda. Ufunuo 17 aya ya 14.
Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Kazi hii ya kukusanya wafalme wote itafanyika kutokana na roho za mashetani, roho ambazo hufanya miujiza katika dunia, ndizo zitawaendea wafalme na kuwakusanya kwenye vita vya mwisho wa dunia. Ufunuo 16 aya ya 14.
Hizo ndizo roho za mashetani sifanyazo ishara, sitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Elohim mwenye enzi.
Watawakusanya wapi? Ufunuo 16 aya ya 16.
Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harimagedoni.